Pacome mlivyoleta hii baadaye shughuli itakuwa nzito.
Ni wewe, lakini sio mimi. Mimi nayekwambia kama mshabiki wa Yanga sina wasiwasi kwenye hii mechi. Na ndio maana nimeamua kupaka. Ningekuwa na wasiwasi nisingepaka.
Kuna mashabiki wamejipanga kuwazomeeni nyie baadaye hao.
Hao ni kawaida yao siku zote, furaha yao ni kwamba tupoteze sisi ndio furaha yao. Yaani furaha yao ni kwamba tupoteze sisi, lakini ni ngumu kupoteza.
Yanga umesema Yanga hiyo kwa kufungwa nini?
Ni bora nitembee uchi. Yaani akifungwa Yanga mimi natembea uchi.
Ngapi leo?
Yaani maximum nikiangalia kuanzia 3 na kuendelea.
Zimesimama.
Yaani tumewaonea huruma sana mbili.
Shukrani sana.
Haina noma.
Mwite ule mjomba. Leo hapa Madeu. Hapa unapata mwanga mzuri?
Umeona wile?
Unapata mwanga mzuri hapa? Mbona kama na mbwembwe?
Ngoja. Hapa kwa wapite.
Tayari.
Poa.
Mbona kama una vibe?
Sio kama nina vibe, nina vibe yani tokea juzi. Yaani tokea juzi na vibe la kutosha mpaka leo nafika hapo uwanjani leo saa 1 asubuhi na vibe la kutosha. Yaani leo Mwarabu huyu kayatimba leo.
Hiyo mpaka ni picha au rangi?
Yaani mimi nimeambiwa mradi, yani nilivyosikia Pacome Day nimepaka chochote nilichokutana nacho ndani ili mradi nywele zionekane nyeupe. Yaani mimi sijui bleach ina rangi gani na sijui niliyopaka kichwani ina rangi, ili mradi mimi nipake kitu chochote nywele zisiwe nyeusi. Ndio maana halisi ya Pacome Day leo. Ukikuwa na chochote nyumbani paka kichwani.
Ala.
Ndio. Njoo Mwarabu anavyonyolewa leo. Yule alitufunga kwa bahati mbaya, kule alitubahatisha akatuvizia akatufunga. Leo nakuja kumkanyaga goli 3 leo. Mwarabu asipokufa goli 3 hapo uwanjani leo Benjamin Mkapa, mimi narudi nyumbani kwetu Bukoba kulima na kuvuna senene.
Umetoka Bukoba?
Mimi naishi huku huku, nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuangalia Yanga ya chapa GSM inavyofanya mambo makubwa, na Yanga hii ya GSM ndio itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la klabu bingwa hapa Tanzania hapa. Na nimekuja Dar es Salaam kutoka Bukoba niwe karibu na Yanga ya GSM niangalie baada ya miaka 5 Yanga itachukua kombe la barani Afrika na kulileta Tanzania.
Ala.
Yaani ndio kilichonitoa Bukoba na kunileta huku. Sasa leo Mwarabu asipokufa leo, asipofungwa leo hapa Benjamin Mkapa, mimi narudi nyumbani kwetu naenda kulima ndizi na kuvuna senene.
Utaweza kulima ndizi?
Naweza, si nimekulia kwenye kulima ndizi na kuvuna senene, kwa nini nisiweze? Narudi. Mwarabu aweza akanifunga mimi mara mbili. Siku ile alinivizia wachezaji wangu wametoka timu ya taifa, wamechoka, wamefika kama leo kesho mechi. Ndio maana akanivizia akanifunga. Lakini leo namwambia ameyakanyaga. Kama kuna mwana Yanga unakuona baki nyumbani mechi za Yanga, kama mechi ya Yanga kama ya leo, mshabiki gani unakaa nyumbani? Kadi una, jezi ya Yanga original una. Unakaa nyumbani kufanyaje wakati Yanga leo inacheza? Pacome anakichafua. Yule kocha wa Waarabu leo atawaambia wachezaji wake kaba mwenye bleach. Utamkaba nani? Mimi nitakuwa pale jukwani na bleach. Leo Dickson Job ana bleach, Aziz Ki ana bleach, Diarra ana bleach. Kwa leo Pacome asipofunga hata goli 3 peke yake leo sidhani.
Ya.
Yaani leo huyu Mwarabu kayakanyaga leo. Yaani mimi mpaka nafika hapa saa 1 asubuhi uhakika ninao 100% mtu anapasuka leo.
Shukrani sana.
Fresh.
Hela noma na
Yule kwa wapi?
Ana goli 3 na assist 100. Hizo chenga tuseme, yani inaweza kafika hata mamilioni milioni huko. Alafu ukija kwenye ligi kuu ana goli zake 7 na assist 200. Sasa tunakwenda kwenye mechi hii. Sasa wale wamemtoma Pacome kwa sababu walikuwa wanamtoma zile bridge. Sasa alivyoongezeka yule Okra yule Mwite Osmane. Wakamsoma hivi wakaona pale kumbe wenye Mwite Osmane. Kwa sasa pale wenye rangi wakawa hao wawili. Kwa pale wale Wapemba walikuwa wanakuja kuwakaba tu hao wawili wenye rangi. Kwa Pacome ashamuia. Sasa ili kuwachanganya sasa. Haya, unaomba wachezaji wote wamepaka bleach. Kwa hiyo sasa pale hajulikani Pacome. Yaani ukisema huyu Pacome huyu, kumbe ndo Aziz Ki. Ukisema huyu ndo Pacome, kumbe ndo Mzize. Ukisema ndo Pacome mwenyewe, kumbe ndo Djigui Diarra. Ni jinsi gani unapokwenda kumdukua. Unajua hata nyumbani kwako ukiona mwewe sana napenda sana kunyemelea vifaranga vyako. Kamata vile vifaranga vyote tia rangi. Mwewe kila kiangalia mbio anarudia alikotoka.
Kwa huyu tumekuja kumtuba, hii inaitwa kubaisha bwege. Sasa ni jinsi gani anapokwenda kumgea maumivu? Bwana, kila winome, kila kiangazi. Anatokaje huyu Mpemba?
Ndio maana nayo kaka kwenye ndevu Pacome yakiisha.
Mimi tatizo na kiwalaza, nitaka nitie mpaka kichwani, lakini mimi na kiwalaza kichwani.
Sasa una nywele.
Mimi kichwani sina nywele. Yaani mimi nipo kama jiko la gesi. Kwa salina nywele, wewe ushawahi kuona jiko la gesi lina gesi lina nywele.
Jiko la gesi likoje?
Mimi nipo kama jiko la gesi. Kwa hiyo sasa mimi nimetia mkono, hata mimi mwenyewe toka nishangaa kule wakati na anikiza. Piga piga, no street not surrender, dufu hao. Kwa hiyo toka nishangaa shangaa na uchebe.
Kwa hiyo utakuwa unasemaje pale?
Piga piga, no street not surrender.
Ukimaanisha nini?
Kwamba hakuna kurudi nyuma. Yani leo tutaonyoa kuliko inamgaragaza. Yani huyo atajuta kwanza kumkaba Mozambiki na atajuta kuja Tanzania.
Sasa ngapi leo hapa?
Leo bwana nataka nisimamishe mnara mwingine. Kwanza napiga zile tatu kwanza za malipo kwanza. Alafu baada ya hapo naanza mpira sasa. Kauba kama kuendesha Cadillac.
Unaitwaje hizo?
Hizo Cadillac hizo kama kuendesha Cadillac. Yaani unabonyeza tu unaachia unabonyeza. Yaani kila nikiachia hivi na mwanangu kamba. Kila nikiachia tu kamba. Yaani atajuta kuja. Yaani wewe angalia kwanza hata mwenyewe. Alisema kwamba anateremka ilikuwa siku Jumatano, alisema anateremka saa 3 asubuhi. Baada ya kushuhudia yule afande nimemnyoa tano kule, nimemsimamisha mnara mbele kituo cha polisi, akaona yeye hawa sio watu wazuri. Kaja saa 7 usiku. Ni jinsi gani na anayemkwanza, anayemdanganya watoto wa Mudi. Sasa watoto wa Mudi mimi nashangaga kitu kimoja. Yaani yale matoto ukiwaambia una akili kama watoto wa Mudi, bwana, yani itabidi upigane naye wao walokuambia hivyo. Hivi watoto wa Mudi wanashindwa.